Mwandishi wa habari wa East Africa TV na Radio Emmanuel Kaminyoge aliyefariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata baada ya kupata ajali ya barabarani katika kijiji cha Ihanda wilaya ya Mbozi mkoani Songwe amezikwa leo nyumbani kwao Isanda katika kata ya Iwiji mkoani Mbeya. Gabriel Kandonga na taarifa zaidi kutoka Mbeya.
Mtazamaji, hii ni safari ya mwisho ya mwandishi wa habari wa kituo cha East Africa TV na East Africa Radio, ambapo alikutwa na tukio la ajali mnamo tarehe 26 mwezi Mei mwaka huu 2020 katika eneo la Ihanda wilayani Mbozi mkoani Songwe, na baada ya kuugulia hospitalini, safari yake ya mwisho imemkuta katika hospitali ya Ikonda huko mkoani Njombe. Hapa nazungumza na baadhi tu ya ndugu zake, pengine wanazungumziaje.
Kwa kweli baada ya ajali yake hakuwa na majeraha makubwa nje ya mwili wake, lakini taarifa sahihi ya madaktari ni kwamba kifo chake kimesababishwa na damu kuganda kwenye mwili wake, kwa hiyo iliziba mishipa, hivyo mapafu yakashindwa kufanya kazi vizuri.
Baadhi ya waandishi wa habari ambao wamefika kuuaga mwili wa marehemu Emmanuel Kaminyoge, na nataka kujua pengine wamepokeaje msiba huu.
Tumepoteza kitu kikubwa, tuko hapa tunalia majonzi makubwa kwa sababu ya mwenzetu ametoka. Ndo kama hivi unavyoona safari ya mwisho, basi tumwachie tu Mungu, yeye ndiye anayejua, lakini ni pengo kubwa kwa waandishi wa habari hususan mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla.
Mimi nadhani ipo haja ya mamlaka husika kutoa elimu na hasa kwa watu wafugaji ambao wanasafirisha mikokoteni inayokokotwa na ng'ombe barabarani.
Sheria ndogo za halmashauri zinazuia usafirishaji wa shughuli zozote zinazohusisha mifugo nyakati za usiku. Ajali hizi zinazohusisha mifugo inayovuta mikokoteni, tunaona kwamba wakati fulani upande wa pili unakuta basi lenye abiria 65 linahusisha ajali hiyo na linapoteza watu wote 65 kwa hasara ambayo inayosababishwa na ng'ombe wawili tu.
Ni safari ya mwisho ya Emmanuel Kaminyoge hapa katika kijiji cha Iwiji, Mbeya vijijini.